Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na RUSHAYNA. RUSHAYNA bwana ameweza kutoa ujumbe kwa wale ambao wanamtukana sana kwenye peji yake, wanamtukana sana kwenye peji za udaku. Akikuta tu amepostiwa RUSHAYNA, basi kazi yao ni kutukana. Sasa RUSHAYNA amevumilia, lakini sasa hivi amechoka. Maamua bwana wachane hao wanaomtukana. Wengine wanatumia mafekero, so unaweza kukuta ni Haji Manara mwenyewe anapita pita kwenye mipeji ya udaku huko anatukana na nini, lakini hatumii peji yake, anatumia page fake. So anadai kwamba kuna watu ambao ni maarufu wanamtukana RUSHAYNA kwa kutumia page fake. Nao pia ameweza kuachana RUSHAYNA. Baada ya kuachana, comment za Haja pia zimekuwa ni nyingi kweli kweli, kila mmoja akijaribu kuongea lake kuhusiana na hiki ambacho RUSHAYNA kaweza kukiandika. RUSHAYNA anasema hivi: kuna mafikiro mengi sana yamefunguliwa kwa ajili ya kunitukana mimi. Mnatumia nguvu nyingi sana kumshusha mtu ambaye hana muda na nyie. Kwamba bwana, watu wanatumia nguvu kubwa sana kumshusha mtu ambaye hana hata muda na wao. Unakuta mtu hajani follow, lakini kila post anapita kunitukana. Anasema kwamba hilo kama sio tatizo la afya, basi ni la akili. Anasema nawaambieni hivi, endeleeni kuchungulia kama mmeinjika maharage, alafu acheni kutumia mafekero, njoni na akaunti zenu halisi, mbwa nyie. Akweka emoji ya kufyonza hapa kwenye caption, akaandika kwamba haya, kama nawaona wenye tatizo la akili wanavyokuja kushambulia, ila kuna watu wa Shinyanga, waacheni tu hao ni Yakaja akasema kwamba naomba nikushauri mdogo wangu, kuendelea kujibishana hivi kwa mafumbo ni sawa na kuwafundishia watu, ni sawa na kuwafaidisha watu na kujivua nguo mwenyewe. Haji Manara alikuwa ni mumeo, tena mume wako wa ndoa kabisa. Jaribu basi kumpa some respect, hata kidogo kwa kukaa kimya. Hizi mambo za mitandaoni hazikusaidii mdogo wangu, ni ushauri tu nakupa. Yakaja akasema kwamba agiza soda mbili kwangu. Ajui hii dunia ni Haji alikuwa bosi wake, baadaye akawa mume wake. Sasa haoni kukakosa vitu viwili kwa pamoja. Na aibu siku zote ni kwetu wanawake, ndio tulivyo, ndo tulioumbiwa. Kwa sababu kwamba yeye Haji angekuwa na mheshimu, angeingia mitandaoni kuandika mafumbo na kejeli juu yake. Msiangalie upande mmoja tu, Haji pia na yeye hajielewi. Kasa kwamba sikia kipenzi, naomba nikushauri kitu, ndoa ni ngumu sana, lakini huwezi kushindana na haya ya walimwengu. Achana na kuposti chochote wala kujibizana na mtu yoyote, ndo mwamba. Lakini pia inawezekana nenda sehemu yoyote kale bata, tukuposti siku mbili tu, utakomesha midomo yao. Lakini ukiposti posti hivi, mambo yatakuwa mengi sana na mengine yatakuumiza sana. Mwingine akaja akasema kwamba oh, nawe punguza uswahili na uzwamwamwa. Huyu akaja akasema kwamba dada ni mzuri kweli kweli, dada mzuri sana. Tatizo lako wewe ni uswahili sana, alafu huna jipya. Ubaki aise, sijui maana gani. Kasa kwamba mimi nikwambie kitu kimoja, ukijibizana na mwehu na wewe unakuwa mwehu. Kaa kimya, fanya yako, na ibada ni muhimu sana. Urudi kwa wingi, urudi kwa wingi, na hakuna kubwa kwa Allah. Mwingine pia akaja akasema sie wa Ngokolo, Ndala, Tambuka, Tambuka reli, Majengo, Bushushu na kuendelea, bado tuko na wewe, achana na wara chips hao. Kumlizisha Msukuma yataka uwe shababi kiukweli kweli. Yakaja akasema kwamba alafu ukijaribu kuangalia wote wanaokutukana ni mashabiki wa Yanga. Sasa sijui mapenzi na timu wapi na wapi. Waambieni waache ushamba, kama wanaona wivu na wao wakaolewe na huyo Manara wao.
Kwa sababu kwamba kama mmeachana basi jua hamjaanza nyie, mambo ya nyumba kunga. Nyie ni wawili, nyie wawili ndio mnajua sababu ni nini mpaka mkaachana. Ni vyema ikabaki kwenu hiyo sababu. Wanasema muungwana ukitukanwa huchutama na kukaa kimya sio ujinga. Msiwape faida, kila mtu ana thamani yake kwa watu wake. Msishushane thamani zenu, ni ushauri wangu tu na ambao nimejaribu kuwapatia. Kwa sababu mwanamke mwenye hofu na Mwenyezi Mungu na mwenye kujitambua thamani ya ndoa hutambua changamoto za ndoa, kamwe hawezi kuwa na maneno ya fedhuri. Mwachie Mwenyezi Mungu kila jambo, wewe kaa kimya tu. Kwa sababu kwamba dada, hatukuelewi toka upigwe kitu kizito kichwani mwanangu, na kushauri rudi kwa Manara. Mwezi wako ni huu. Tukikufuatilia tena kwenye stori zako niite mbwa. Na kusubiri kibamba pale. So hapa anasema kwamba mwezi wa RUSHAYNA wa kuongelewa ni huu, lakini ukishaisha huu sitegemee tena kuona watu wanamfuatilia, watu wanamsema sema, watu wanamfanya nini. Mwingine akaja akasema tulia my sister, kwani vina muda basi. Sikuakishiwa maneno, mbona watatulia? Nipo Shaitown na pungwa upepo nikiwa Zitra. Mwingine akaja akasema dada, we ni mzuri sana, lazima jamaa lalamike. Kiukweli wewe ni pisi ya ukweli mno. Mwingine akaja akasema sioni dalili za umaarufu wako kumaliza hata miezi miwili, utakuwa ushapotea kabisa. Mwingine pia akaja akasema Muislamu kutokana ni uovu na kupigana na ndugu yako ni ukatili, ni ukafiri kabisa. Ni bora ukakaa kimya kuliko na wewe kuendeleza matusi, haifai. Unapata madhambi bila sababu yoyote. Kwa sababu kwamba RUSHAYNA wewe ni unaitwa Sesi wa Shinyanga, Manara amekutoa ushamba, sasa unajifanya wewe ni mtu wa mjini. Mshukuru Mungu sana, nani angekujua wewe pumbavu zako? Wewe huna hata uzuri wa kutisha, shamba mkubwa wewe. Ni baadhi ya komenti za watu hizo.